Fungu la leo natoka katika funguo ya Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 6, Wafalme wa Kwanza mlango wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza mlango wa 6. Kichwa cha somo kinasema kwamba msingi wa wokovu wetu. Ukiangalia katika mlango huu inaelezea hekalu ambalo Sulemani alijenga kwa ajili ya Bwana. Tarukaruka. Jana mstari wa kwanza anasema, ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Sulemani juu ya Israeli, katika mwaka mwezi wa Zibu, ndiyo mwezi wa pili, akaanza kuijenga nyumba ya Bwana. Nayo nyumba hiyo mfalme Sulemani aliyomjengea Bwana, urefu wake ulikuwa mikono 60 na upana wake mikono 20 na kwenda juu mikono 80, na ukumbi mbele ya hekalu la nyumba na urefu wake ulikuwa mikono 20. Nitarukaruka nimesema. Akaifanya nyumba madirisha ya miangaza yenye kimia. Huo mstari wa 4. Mstari wa 5, na ukuta wa nyumba akauzungushia vyumba kushikamana na kuta za nyumba kote kote. Anasema mstari wa 6, chumba cha chini kilikuwa na mikono 5 upana wake. Hapo anaelezea upana. Mstari wa 7, na nyumba ilipokuwa ikijengwa ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Kwa hiyo mawe tayari yalikuwa ameshachongwa huko chimboni, yakaletwa pale tayari yameshachongwa. Mlango wa vyumba vya chini ulikuwapo upande wa kuume wa nyumba. Mtu upanda madaraja na kuzunguka mpaka vyumba vya katikati na kutoka vile vya katikati mpaka vile vya tatu. Kwa kulikuwa na madaraja. Ukipiga picha unaona kama ilikuwa gorofa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba Mungu akafurahi kwanza. Mstari wa 12, Mungu alifurahi. Neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya Wanaisraeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli. Basi Sulemani akaijenga hiyo nyumba akaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katikati ya kujenga Mungu akafurahi, akaja pale akamtia moyo, na Sulemani nyumba akafanya nini jamani? Akaimaliza. Anasema kwamba akazijenga kuta za nyumba ndani ya mbao za mwerezi toka sakafu ya nyumba hata boriti za juu, akazifunika ndani kwa mti, akafunika sakafu ya nyumba kwa mbao za mberoshi. Akajenga mikono 20, nayo nyumba ndiyo hekalu la mbele ilikuwa mikono 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani, mstari wa 20, na ndani yake chumba hicho cha ndani kulikuwa na nafasi mikono 20 urefu na mikono 20 upana. Akajenga kwenda juu, akaifunika na dhahabu safi, akaifunika madhabahu nayo kwa mwerezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilitaka tu upate picha hekalu la Bwana alilolijenga Sulemani. Anasema kwamba alijenga kwa mawe yaliyochongwa tayari, akajenga kwa mierezi mingine hata tuvijui, kuna mberoshi hapa. Anasema kwamba akafunika na mbao kuanzia chini mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Na bado juu yake akafunika tena na nini? Na dhahabu. Tena sio dhahabu ya kawaida, dhahabu safi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Sulemani akaifunika nyumba ndani kwa mstari wa 21 huu. Hivyo Sulemani akaifunika nyumba ndani kwa dhahabu safi, akaitenga kwa mikufu ya dhahabu mbele ya nyumba, chumba cha ndani akapafunika na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Utamalizia kwa wakati wako, lakini ukiangalia ili hekalu ambalo Sulemani alilijenga utapata picha jinsi gani hekalu lilikuwa na Utukufu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni hekalu la nini? La thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende Ezra 3. Ezra 3 kuanzia mstari wa 2. Anasema, ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa juu yake, sadaka ya kuteketezwa za asubuhi na jioni. Wakaishika sikukuu ya vibanda kama ilivyoandikwa, wakatoa sadaka za kuteketezwa na za kila siku kwa hesabu yake, kama ilivyoagizwa, kama ilivyopasa kila siku. Na baadaye sadaka za kuteketezwa za daima, sadaka za mwandamo wa mwezi na za sikukuu ya Bwana zilizoamriwa kuwekwa wakfu, na za kila mtu aliyemtolea Bwana sadaka ya hiari. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa saba walianza kumtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya vyote hivyo, walitoa sadaka ya mwandamo wa mwezi, sadaka ya Bwana, sadaka ya hiari, sadaka ya asubuhi, sadaka ya jioni, sadaka zote walitoa, lakini msingi wa Bwana bado haujajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wana wa Israeli walikuwa wametoka utumwani. Lile hekalu la Sulemani lilikuwa shamba nini? Lishabomolewa, hawana pa kuabudia. Wakajenga tu madhabahu, wakawa wanafanya kila kitu, wanaenda pale wanatoa sadaka, nafikiri ndio kuabudu kwao. Lakini msingi wa hekalu ulikuwa hujafanya nini jamani? Haujawekwa. Mstari wa 7, tena waliwapa waashi na maseremala fedha, wakawapa watu wa Sidoni na watu wa Tiro chakula na vinywaji na mafuta, ili walete mierezi katika Lebanon mpaka Yafa kwa njia ya bahari, kwa kadiri walivyopewa ruhusa na Koreshi mfalme wa Uajemi. Hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu, wakaanza nao wakaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa wakaamua kujenga nini? Nyumba ya Bwana tena baada ile kuvunjwa, na ilivunjwa walikaa miaka 50 bila nini? Nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake Kadmieli na wanawe wana wa Hodava pamoja ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu. Mstari wa 10, hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Mstari wa 11, wakaimbiana wakamhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele wakimhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Msingi umekwisha kuwekwa. Lakini kwetu tunaona umetaja tu nini? Mierezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani material yaliyotumika kule tumeona tu nini? Mierezi. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengine walipiga kelele za nini? Za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kuna makundi mangapi? Mawili. Kuna wanaofurahi msingi wa nyumba ya Bwana umewekwa, kuna wanaolia. Kwa nini wanalia? Anasema walilia kwa sauti kuu na watu wengi walipiga kelele. Kwa nini walilia? Turudie tena huu mstari. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa, yani wale machifu, kwa Iringa tungesema machifu, wale wazee wa Iringa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walipouona msingi wa hekalu alilojenga Sulemani, msingi huu wa kanisa jipya ulipowekwa mbele yao, anasema kwamba walilia kwa sauti kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Basi nitaenda kusoma tena Yohana 3:16. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Luka 15 mstari wa 7. 15 mstari wa 7. Nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 26:37. Mathayo 26:37. Neno linasema, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe moja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha moja nami hata saa moja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimewapisha kwenye maneno mengi mpaka mnashangaa. Bwana asifiwe. Nimesema kichwa habari kinasema kwamba msingi wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia Suleiman alipojenga hekalu la kwanza. Hekalu lilikuwa kubwa, lina orofa humo ndani, lina milango kibao, lina nguzo nyingi. Limewekwa mierezi, nafikiri ni miti ya thamani. Kwa Kiswahili mimi sijui, nafikiri si ni Kiswahili hicho. Si ndo mninga au ni nini? Ni zaidi ya mninga. Akaweka chuma. Kuna sehemu nyingine anasemaje, akamweka mfua shaba ili achonge shaba abandike mule ndani. Anasema yani hekalu lilivaa dhahabu. Mikufu ya nini jamani? Ya dhahabu. Hekalu lilifanya nini? Lilivaa. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu lilikuwa ndani kule kuna makomamanga. Ukiendelea mbele ukisoma vizuri hiyo Wafalme utaona kuna makomamanga. Yaani kuna vitu kibao. Hekalu la Mungu alilojenga Suleiman. Mpaka Mungu akafanya nini? Akafurahi. Akamwambia ukiendelea hivi basi mimi nitashuka. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Suleiman alipopata hiyo, akalipotiwa moyo, akafanya nini? Akalimaliza hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lile hekalu likavunjwa. Wakakaa miaka 50 bila hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wenyewe walitengeneza tu madhabahu, wakawa wanatoa sadaka zao, wanaenda pale, kuna sadaka nyingi, sadaka ya mwandamo wa mwezi, sadaka ya asubuhi na jioni, sadaka ya hiari, sadaka kibao wakawa wanatoa, wanafanya ibada zao pale hekaluni, lakini walikuwa hawana msingi wa hekalu la nani? La Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wakaamua wajenge, na Yoshua ndio aliyeanzisha hiyo na watu wengine wakajenga msingi wa hekalu la Bwana. Lakini cha kushangaza, baada ya kujenga msingi, hata sisi wa Tanzania hasa wako Iringa, ukishajenga msingi, Dar es Salaam hamna kitu kama hivyo, kwa sababu ni mchanga, anatoka moja kwa moja na matofali juu mpaka wapi? Chini mpaka juu. Lakini Iringa msingi wenyewe ni kazi. Kimaliza msingi wakaenda kujipongeza. Bwana Yesu asifiwe. Wakaimbiana, wakafurahi. Lakini cha kustaajabu, wale wazee waliokuwepo wakati msingi unawekwa wa hekalu la kwanza, walioiona nyumba ya kwanza, wenyewe wakafanya nini jamani? Wakalia kwa sauti kuu. Kwa nini walilia? Unaweza ukajiuliza, je, hekalu lilikuwa dogo? Lilikuwa kubwa. Ukisoma vizuri utaona mikono 60 kwa 60 kama lilivyo la Suleiman. Kwa hiyo ukubwa la hekalu lilikuwa sawa, lakini hekalu lilikuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa dhaifu. Wanasema msingi ulikuwa mwembamba kuliko wa nani? Wa Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Wakikumbuka ule msingi wa kwanza, wakikumbuka ile Alipoona Suleiman kidume anajenga nyumba ya Bwana yenye gharama, akasema hebu kwanza nikamuone. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika alirudi jamani. Aliolewa huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya nini? Ya ile sifa la hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya utukufu ulio kwenye nini? Lile hekalu. Hadi Mungu mwenyewe alifurahi. Sasa hawa wamejenga kimsingi tu kilichochakachuliwa, simenti moja, ndoo 50 za mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Wale wakuu, wale mababu waliouona msingi wa kwanza, waliouona nyumba ya kwanza, walifanya nini jamani? Walilia kwa sauti kuu. Msingi wa wokovu wetu umewekwa na Yesu wapi? Msalabani. Tumesoma kwenye Yohana, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Mungu alitupenda akatoa sadaka, hakutoa pesa, hakutoa miti, hakutoa ng'ombe, hakutoa zile mana walizopewa wazazi wetu kule jangwani. Alimtoa mwanawe, tena sio watoto wengi, alitoa mwanawe nini? Wa pekee, ili sisi tufanye nini jamani? Tupate wokovu. Kwa msingi wa wokovu wetu, cha kwanza ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo. Alitupenda kwanza. Akaja pale atufie msalabani ili sisi tufanye nini? Tupate ondoleo la nini? La dhambi, ambao ndio nini? Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maisha yetu sasa hivi tunachakachua wokovu. Tunafanya nini jamani? Tunauchakachua. Tunatia maji kwenye tui la nazi la samaki sato. Bwana Yesu asifiwe. Umepika sato. Rafiki anataniaga, napendaga sana sato. Umepika sato, umeweka nazi, alafu anakuja mdada anaweka maji. Itakuwa sato hiyo? Hainogi. Hainogi. Tunachakachua wokovu wetu. Tunachakachua misingi ya wokovu ambayo tuliwekewa pale msalabani. Angalia Yesu aliweka kwa uchungu. Anasema akaenda bustanini baada ya kuona anachokiendea kilivyo kizito. Akaenda labda akaone maua, labda atajisikia vizuri. Alienda bustani ya Getsemane, akaangalia, akaona bado, akasema ngoja nikaombe kidogo. Akaona bado, akamwita Petro, akasema basi kesheni na mimi basi.
Watoto wako walivyovaa hawashuhudii. Unawavalisha watoto suruali wakiwa wadogo, wanataka kuwa binti avae gauni, ataanzia wapi? Umeharibu msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ataanzia wapi? Umeharibu msingi. Valisha mtoto gauni toka akiwa mdogo, avae gauni akiwa msichana. Mfundishe mtoto kufunga akiwa mdogo, afunge akiwa msichana. Unashtuka akishaota ndevu, samaki mkunje angali mbichi. Kuna neno moja ninalifurahia sana kwenye Biblia. Petro anamwambia Timotheo, anamwambia nafurahi sana nikikumbuka machozi yako ambayo kwanza niliona kwa bibi yako Lois, alafu tena nikaona mama yako nani? Eunike, na wewe naamini unayo. Wewe umerithisha wapi hiyo imani? Umemrithisha nani? Watoto wako tu hawajui kama umefunga leo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako tu hawajui kama unaenda kwenye maombi. Alafu unategemea baadaye atabadilika. Wapi? Wazee wakiangalia mbinguni, wakichungulia, wanahuzunika na kulia. Kwa nini wanahuzunika na kulia? Wanaangalia msingi umechakachuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa wokovu umechakachuliwa. Unakula sato, msichana wa kazi unampa dagaa. Msingi umechakachuliwa. Huo sio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani, unafanya uzinzi na mwanamke tena aliyevaa bati shingoni, bati masikioni. Eti tunasema wewe kwa sababu ni kijana. Yusufu alikuwa kijana tena mzuri, lakini alimshinda ngozi ya mwanamke ambaye ni mke wa mfalme aliyepaka manukato. Umekugusa ngozi ya mfalme, ya mke wa mfalme? Tunachanganyikiwa na ngozi ya mtu anatoka kulima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unachakachua misingi. Unasema mimi kijana, nikiwa mzee ndipo nitafuata misingi ya wokovu. Waliomfuata Yesu akina Yohana walikuwa wadogo, sikumbuki, sijui miaka yao, lakini walikuwa wadogo. Walimfuata Yesu. Alipoingia kahaba pale kwa Yesu kwenda kumpaka mafuta, walikuwepo. Mlisikia walitamani? Walitamani? Hapana. Ndio kwanza walimsema mwalimu anapakwa mafuta na yule kahaba. Ina maana tayari alikuwa na nini? Na misingi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachakachua wokovu. Asubuhi unasengenya, jioni uko kanisani. Unaiba penseli ya mwenzako, upo kanisani. Una date na wanaokunywa ulanzi, upo kanisani. Wasichana, tunachakachua wokovu, hasa wa baba pia. Anakuwa na wake wawili, kazini yupo, anasema tunataniana, na nyumbani yupo mke. Tunachakachua wokovu. Wokovu unasema utoe. Hawa wana wa Israeli walikuwa sadaka zote tena, asubuhi, mchana, jioni, waaminifu kweli, lakini walikuwa hawana misingi. Hapa sasa msingi huna na sadaka utoi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka utoi na msingi wa wokovu huna. Tunachakachua wokovu. Msingi wa wokovu, ukipenda toa. Mungu alitupenda akamtoa mwanawe. Wewe unampenda Mungu, toa sadaka, toa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Toa hadi watoto wako. Mama yake Samueli bwana alimtoaje Samueli? Bwana Yesu alimtoaje? Bwana Yesu asifiwe. Alimtoaje? Ndio sisi tunataka sasa hivi tuwafundishe watoto mambo ya huku kanisani. Ndio kumtoa mtoto. Si mtoto kafika kutwa siku saba, kila saa katuni, katuni na yeye, katuni, katuni na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tusichakachue wokovu. Unatembea na kinyongo miaka mitatu. Wifi yangu alinikosea, sitamsamea, aliniuzi sana. Wokovu gani? Kakaangu alinikosea, sitamsamehe. Ukimwona unasikia kichefuchefu. Wokovu gani? Tunachakachua nini? Wokovu. Wazee wakiona, Yesu mwenyewe akiona, analia, anasikitika, anasema ule msingi mimi sikuweka, ule msingi mimi sikuweka, wa mtu kujibadilisha badilisha kuwa kama kinyonga, huo msingi mimi sifanya nini? Sikuweka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda dhambi na huku unakuja kanisani, unamhuzunisha sio Roho Mtakatifu tu, unahuzunisha nini? Mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Unahuzunisha mbingu.
Unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tusome maneno ya mwisho, Mathayo 18:14. Aliyepata asome. Mathayo 18:14.
Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya Baba yetu aliye mbinguni hapendi hata mmoja afanye nini? Apotee. Petro wa pili 3:9. Petro wa pili 3:9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda watu tufikirie nini jamani? Toba. Na toba ndio inatofautisha sisi na watu wengine ambao hawajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka anatenda dhambi, anaenda tu kichwa kichwa. Mtu uliyeokoka anatenda dhambi, sawa, kuna dhambi zingine umetenda au unakaribia kutenda, Roho Mtakatifu anakushtua, bado unaendelea, unajitikisha hadi kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tufikirie nini? Toba. Kumbuka ule msingi wa wokovu. Na msingi wa wokovu upo siku ya kwanza ya kuokoka kwako. Siku ambayo ulimkiri Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuna mwimbaji amesema kwamba ni sikukuu siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Ni sikukuu siku ile ya kumkiri nani? Mwokozi. Ile siku mtu wa jirani ambaye hajajua unajisikiaje moyoni hawezi kujua unajisikiaje. Lakini ile siku ya kuokoka, ile ni sikukuu, hakuna mtu anaisahau. Ndio siku ambayo unaweka, kaisema aliyekuwa anafundisha neno hapa kwamba ni siku ya kuweka nadhiri na Mungu wako, kwamba Mungu, mimi leo nimeamua nitafanya hivi na hivi, nitakutumikia, nitakuwa mkweli, nitatoa sadaka. Unaweka nadhiri nyingi, lakini mwishoni zinaishia sivyo ndivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa wokovu wetu tusiuchanganye na vitu vingine. Wale wazee walilia baada ya kuona ule msingi umechakachuliwa. Msingi haufanani na nyumba ya kwanza. Na neno la Mungu linasema kwamba hekalu la mwisho, utukufu wa hekalu la mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa hekalu hili. Na hekalu la mwisho ndio mwili wetu. Hekalu la mwisho ni mwili wako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Utukufu unatakiwa uwe mkubwa. Na Yesu alidauti hiki kitu mpaka akauliza, nitakapokuja duniani nitaikuta imani? Bwana asifiwe. Alijiuliza, nitaikuta imani? Atakuta ile misingi aliyoiweka? Kwa hiyo unapochepuka usifikiri mbinguni wanafurahi. Usifikiri wanakuwa tu stagnant kwamba hawafurahi wala wacheki. Wanalia. Kama kulivyokuwa na shangwe siku ile unaokoka, mbinguni ukirudi nyuma wanalia. Ukichanganya wokovu, tafakari. Tunapoanza huu mwaka, hebu tujitafakari. Tuwe kama yule mjusi. Anasema mjusi hushika kwa mikono yake, lakini anapatikana kwenye nyumba ya mfalme. Kwa nini yupo kwenye nyumba ya mfalme? Na mfalme anamwangalia tu. Mjusi ana moyo safi. Mjusi wa nyumba ya mfalme anaonekana hadi utumbo. Hana mawaa, hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wawazi. Jinsi ulivyo kanisani ndivyo uwe mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Tusichakachue wokovu. Tusiwe na mabegi mawili, nguo hizi za kanisani, nguo hizi za mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Mkanda huu wa kaka wa kanisani mzuri, wa nyumbani una kufuli kubwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusichanganye. Tena msijione kwamba basi mimi nitaanza kuwa mtakatifu nitakapokuwa mzee. Nimesema wanafunzi wa Yesu walikuwa vijana kama nyinyi, lakini walivumilia. Walitembea umbali mrefu. Sasa hivi kuna magari. Walitembea umbali mrefu bila kuoga, na viatu vyao inawezekana viliisha, havijaandikwa tu. Lakini pia Yesu naye alikuwa hachoki na wala haoni kinyaa. Pamoja na kutokuoga muda mrefu na viatu vichafu na mwendo wa miguu, aliwanawisha miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufikirie upendo wa Mungu pale msalabani. Hebu tufikirie siku ile Yesu anakufa. Hapo alisema, msinililie mimi, jililieni nyinyi na watoto wenu. Na hapa sio kujililia tu, tujitafakari. Tumefanya nini kwa watoto wetu? Tumeweka msingi gani? Wana imani gani? Ulio nayo ndio wanayo au wenyewe wanaenda kivyao? Wana imani ya shule ya mwalimu wa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitafakari, tujiulize, tunaendaje mwaka huu? Tutaendelea kuchakachua wokovu? Tunawadharau wazee kwamba wajui kitu, lakini pale walijua. Hata humu ndani wapo wanaona. Kuna siku moja uliimba pambio moja hapa, tukatoka na rafiki yangu mmoja pale, tukasema pambio la leo mwenzangu wala halina maana. Halina maana, halina maana. Na mpaka leo halijaimbwa pambio. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo halijaimbwa. Si unakumbuka?
Wazee waliona.
Wazee wanaona hata kama hawajakwambia. Sasa hivi maisha ni magumu. Ukimchukua mtoto wa mtu utasema wewe mwimbaji rudi nyumbani. Akisema kwa mama yake, mama anakuja kwa magombano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto wako akianza kuvuta bangi, jirani anafurahi. Mwenzako anafurahi. Kanisa lisilo na msamaha. Huyu na huyu hawaongei, miaka nenda miaka rudi. Upendo hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapoendelea kujitafakari jinsi tulivyoishi kabla mwaka huu, hebu jiangalie. Wapi ulienda tofauti na msingi wa Bwana? Ni wapi ulikosea? Ni wapi ulihuzunisha mbingu? Ni wapi Mungu ndio huwa anakasirika, na anayemtuliza ni Yesu. Anamwambia ulinituma, mpe mwaka mmoja huo, atabadilika, atatubu. Mpe miezi miwili, atatubu. Ukiendelea anasema muongezee. Kwa nafikiri Mungu hana uwezo kukuua siku moja tu ukimuuzi, ana uwezo. Lakini mbingu zinalia kama zilivyotia shangwe siku ya kuokoka kwako, zinalia siku ya kurudi nyuma kwako. Tufuate misingi ya Mungu, tufuate misingi ambayo Yesu alituwekea. Tuwarithishe watoto wetu misingi ya Mungu. Kama wewe huvai suruali kanisani, watoto wasivae suruali kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuwarithishe kizazi chetu misingi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tunapoendelea kujitafakari.